King Kiba, karibu nyumbani.
Asante. Asante sana. Japokuwa tuna majonzi lakini sio mbaya, nimekuja tuomboleze kwa pamoja kwa sababu najua kila mtu hayuko na furaha kwa sababu baba ametutoka. Lakini nimefika hapa nimeona nyuso za Wakenya zikiwa katika hiyo hali. Na to be honest, nita dedicate hii show yangu hiyo siku ya Jumapili, tutaomboleza pamoja. Nimekuja lakini siwezi sema ni right time, lakini nadhani kama nimeambiwa tu nikuje na imetokea. Kwa hiyo yani ningependa kuwapa pole wa Kenya kwanza. Yeah, na Tanzania pia watu wamehuzunika sana kwa sababu baba alikuwa ni politician mkubwa sana, sisi mkubwa sana Afrika, sio tu Kenya, na heshima alikuwa Kenya, Afrika pia duniani wanamtambua. So hii imetuumiza hata sisi pia. So yeah, mi binafsi nimekuja, tutaomboleza kwa pamoja.
Pamoja.
Yeah.
Maybe uko na ujumbe kutoka kwa Watanzania kwa sababu wewe ni msanii, tumeona msanii wa kwanza kutokea Tanzania ambaye amekuja kuomboleza na Wakenya.
Naweza nikawa nimewawakilisha, ina haja tu kusema ujumbe, ila kiukweli kama nilivyowaambia, msiba huu ni huyu ni mwanasiasa mkubwa sana Afrika. Ni katika wale manguli, watu ambao wamepigania haki za watu katika mambo ya kisiasa na nini, challenge katika siasa na nini. Ni mwanasiasa mkubwa sana, lakini vile vile ni mlezi, amekuwa mzazi, amekuwa akija Tanzania mara nyingi. Umeona, kwa hivyo watu wameguswa pia na msiba huu uliowatokea nyinyi wa Kenya sasa hivi.
Maybe kumalizia tu kwa wale ambao wanatarajia kuungana na wewe Jumapili, unaweza waambia show itakuwa ni yao, alafu na maybe kama kuna memories ushaikuwa nayo na Raila, itakuwa vyema pia Wakenya wajue.
Ziko pictures kabisa na nimekaa naye pia, nilishawahi kuzungumza naye akanihusia vitu. Sikuweza kujua kama ni iko charming na nini, lakini hiyo siku nimekutana naye, it was very charming. Yani unaelewa ukiwa umekutana na mtu mzima, anakuwa anakushauri vitu, anakujenga yani. So mimi aliniambia vitu pia vya kunijenga. That's why nimejua kwa sababu gani Wakenya wanamuita baba. Yeah, hiyo isikushtushe kiukweli. Nitafurahi hiyo siku nikiwaona watu wamekuja, kwa sababu baada ya kumstiri mzee basi tunafuta na machozi kwa staili hiyo. That's all we need. Yes.
Oh, shukran sana, asante sana kwa muda wake.
Asante sana. Thank you so much.
Asante.
Thank you guys.
Haya.
Yeah.